Bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza chuki ya hawa watu wawili inatokea sehemu gani kati ya Zuchu na Mange Kimambi, kwa sababu tumekuwa tukiona bwana Mange Kimambi akimjibisha sana Zuchu katika mitandao ya kijamii, vivyo hivyo Zuchu anakuwa anajibu katika mitandao ya kijamii. So kwa kuwa wewe ni mwanafamilia wa Hot Data 24 na New Trending, nitakusogezea issue nzima ya nini kimekuwa ni sababu cha Mange Kimambi kuweza kuwa ni muhasimu mkubwa sana wa Zuchu, na vita yao bwana imekuwa ni ngumu sana kuweza kuimaliza. Na hii ni kwamba bwana mwaka 2021, mwishoni mwa mwaka 2021 kuelekea mwaka 2022, ndipo ambapo mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu yalianza kuibuka na watu wakaanza kusanukia, na mtu wa kwanza kuweza kutoa taarifa hiyo alikuwa ni Mange Kimambi. Sasa baada ya kuweza kufunguka ukweli wote ya kwamba Diamond Platnumz yuko na mahusiano na Zuchu, watu bwana kwenye comments walikuwa wanaona kama vile Diamond Platnumz kama amepotoka hivi, kutokana kwamba walihisi Zuchu sio mtu sahihi wa kuwa na Diamond Platnumz katika mahusiano hayo, na hivyo bwana ikapelekea kuleta mzozo mkubwa sana kwa comments za watu hasa kwenye peji za Mange Kimambi na vitu kama hivyo. So Mange Kimambi akaamua kuweza kuubeba ule mzigo kama ni wa kwake kwa kumtetea sana Zuchu, na hata pia walipotoa baadhi ya ngoma zao ambazo wako pamoja alikuwa anazicheza na kuweza kuziimba kwa pamoja. Lakini Mange Kimambi kama unavyojua kawaida yake ni kuweza kuripoti, so aliweza kutoa za ndani ya kwamba Diamond Platnumz bwana yuko waliweza kuingia kwenye mahusiano pia na Gigy Money na kuweza kulala na yeye anadai kama hivyo nyumbani kwa Diamond Platnumz, Zuchu akiwa amelala floor ya juu nikimaanisha gorofani kabisa, lakini Diamond Platnumz akiwa amelala chini na akaweza kulala na Gigy Money. So story ile iliweza kumuumiza sana Zuchu kiasi cha kwamba kuanza kureact katika mitandao ya kijamii na kuweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na Mange Kimambi, kuweza kudai kwamba huku anakokaa Marekani bwana analala store na vitu kama hivyo, akamtukana vitu vingi sana. So yale matusi yaliweza kumuumiza sana Mange Kimambi kiasi cha kwamba akaweza kuingia live na kuweza kuprove kwamba ni sehemu gani ambayo anaishi, kwamba anaishi katika ghorofa tu zuri karibu na ufukweni beach na vitu kama hivyo. So hiyo ndio ilikuwa reason kubwa ya kuweza kumfanya bwana Mange Kimambi na Zuchu kutokuelewana mpaka leo, kwa sababu Zuchu pia aliweka wazi kwamba hampendi na mkubali na hatakuja kumkubali siku zote, na ndio vita yao bwana ndipo ambapo iliweza kuanzia. So hiyo ni issue ambayo iliweza kutokea kati ya hawa watu wawili, ndio maana mpaka hii leo mambo yao yamezidi kuwa ni magumu sana sana.